Mr. Speaker, better to say the truth. Last time kura ngapi zilala hapa Luo Nyanza?
700,000.
Na Ruto, kama Ruto alitushinda kura 200,000. 200 peke yake hivi. Elfu kura 200 na 500 700 walilala. Kwani walikufa wote? Kwani Mungu hataki tu Wajaluo walikufa wote? Sana sana mi nasema one term. Na mimi ni Kennedy Songasonga ni one term Ruto. Mr. Speaker, watu wanauliza swali ya ujinga ati nani atatoa Ruto na watamtoa Ruto aje na atawekwa aje? Jiulize we mwenyewe, unauliza swali kama hii, ulimweka? Umesaweka nani na utaweka nani? Na kuna mtu uko na future utaweka, na hata huo Ruto ako hapo, uko na hakika unaweza kumweka. Kama ule mtu alimweka, hajawahi kuja mbele yake akasema umsaidie kumtoa, na yeye ndiye alimweka. Mr. Speaker, mark my word. Unaona ule bibi umetafuta peke yako, kufukuza kwa nyumba yako ni rahisi sana kuliko bibi umepewa.
Nyaragama.
Unasikia hapo? Ule bibi umepewa kufukuza kwa nyumba yako ni ngumu because hujui vile utapata mwingine. Sometimes ule mtu alikupea alisakufa. Unasikia hapo? Lakini wewe umetafuta tu kwa nyumba yako, umepata kwa gari, ukamtongoza akakupea namba. Ndugu yangu unamwambia mama nani, we pack your things and go. Because someday tena utapata mwingine kwa disco matanga na umweke tu. Lakini wale watu wanapiga kelele hapa, wamekaa kwa nyumba ya mtu na wamesahau, wanatoa nguo zote kwa nyumba ya mtu, na huyu mwenye hii nyumba na anaona vile wanachafua hii nyumba na amenyamaza, hujui hata kama atakuwa kwa hiyo nyumba. Ndugu yangu, wacheni hii kelele huko napiga hapa, tembeeni hapa. Hata hii kura inatoka Luoland. Mr. Speaker, mark my word. Wale watu moja moja wanakaa kama Seasonal River hivi, wanapiga kelele hapa, Ruto tutam. Ruto tutam, naona nyota ya kuweka mtu ndugu yangu. Umejua hata mtihani mwalimu, wewe ni mwalimu, Speaker, wewe ni mwalimu. Ukiona hata kwa darasa, mimi nakumbuka tukifanya mtihani ya sometimes social study, unapata kama mtu hajui kitu. Yaani watu wakishamaliza anasema, umejua yule namba 7 nilikuwa nasema aje? Ati Masai ni plain Nilote ama they are Bantus. Anasema oh, nimeshaona Masai yeye ndiye mkono yake iko juu namba moja. Akisema anasema wrong, lakini wewe ni mwalimu because nataka tu ujue tu hii ni wrong. Utaki kumwambia kitu ni wrong. Lakini ule mtu anajua, ananyamaza tu anapia watu. Result kutoka unapata amepata 12. Na zile kora zake alikuwa nayo. Sikudanganyi. Ruto kama hii ndiye kura unaangalia wanapiga naye kelele hapa. Ndugu yangu utaenda mapema nyumbani.
Mapema.
Sikudanganyi. Ruto hao watu. Hao watu wamefanya Raila akakufa, amekufa akikasirika. Hao watu wetu tu. Because hawakupiga kura. Mr. Speaker, better to say the truth. Last time kura ngapi zilala hapa Luo Nyanza?
700,000.
Na Ruto kama Ruto alitushinda kura 200,000. 200 peke yake hivi. Elfu kura 200 na 500 700 walilala. Kwani walikufa wote? Kwani Mungu hataki tu Wajaluo walikufa wote? Alafu saa hii kama mtoto yako huwezi someza, huwezi someza mtoto yako, kama mtoto yako huwezi someza amepata A, huwezi peleka kwa university, ya jirani utapeleka. Tumia tu akili nikisema hivyo. Ya jirani utapeleka. Kama huyu Ruto saa hii umekuja unasema ni yako hiyo Ruto 10 bila break. Ndugu yangu, mimi tunatembea, tulikuwa Nakuru jana. Wanasema huyu Rigathi Gachagua nini? Huyu Rigathi Gachagua ndiye alileta Ruto. Na huyu Rigathi Gachagua ndiye watatoa Ruto. Nyinyi wacha tupande kwa debe. Mimi sikupigia Ruto last time. Na mimi sitampigia. Na watasema hadi nani atatoa Ruto? Sisi wapiga kura tutamtoa.
Correct.
Sisi wapiga kura ni tutamtoa, niko na hakika. Mimi nikipata support ya Mount Kenya, nikisimama na Ruto, haki namtoa.
Correct.
Nikipata 5 million, kwani hii 2 million nafanya yeye nini? Kwa hiyo 2 million wanapiganga, toa yangu, toa yangu na ya Yasuba, wamebaki na ngapi? Na toa ya mama yangu atanipea.
Na yangu.
Na toa ya huyu. Mr. Speaker, nikimalizia.
Yes, lawyer.
Nimesikia hapa mtu anasema ati Sifuna. Ndugu yangu, wacha niseme kitu moja. Unaona kutoka Nyanza hadi Siaya. Nyanza mzima, seneta gani unaweza compare na Sifuna? Nani anajua seneta wa Kisumu? Nani anamjua kwa hapa?
Ojienda.
Ojienda ameshaongea kwa parliament. Aliongea siku gani?
Sifuna ndio mwanaume.
Sifuna anaongea kila siku. Unaona hii wivu tuko nayo na huyu Sifuna. Huyu Ruto sasa hivi wanalamba matako yake. Walifukuza kwa ODM.
Wakamu kidogo tu wakamwambia Ruto, wewe enda. Leo hii wanamwabudu kama nini? Kama Mungu.
Kama Mungu.
Sikudanganyi, unaona mtoto unasifu, kila siku unatusi ni Bukusu na wanasema babu ni Muhindi. Upende usipende, hawa watoto wawili ndio itakuja kusaidia watu.
Muhindi ya mwadhi.
Na watu.
Haya.